Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, mtoto mkutano kwa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Diamond bwana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akitokea zake Rwanda, akitua katika jiji la Mwanza ambako alienda kuweka wazi wasanii ambao watakuwa wanashiriki kwenye Wasafi Festival ya mwaka 2023 ambayo inaanza muda si mrefu. Alikuwa Rwanda ambako alikuwa na show babu kubwa, alifanya bonge la show na watu walienjoy kweli kweli. Baada ya hapo aliondoka zake na kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuweka kutangaza listi ya wasanii ambao watakuwepo, na miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuwataja basi alikuwa ni Ommy Dimpoz, akina Fid Q pamoja akina Chidi Benz na watu wengi tofauti tofauti, na watu wasema kwamba Diamond sasa hivi kidogo ameshaonyesha ukomavu, maana ameanza kusameana na watu ambao tayari alikuwa ameshakosana nao. Sasa hivi mambo sio kama zamani. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni mtu ambaye kiukweli walikuwa na beef la muda mrefu, walikuwa wameshakosana, lakini sasa hivi ushikaji umerudi, umerejea na mambo yamekuwa ni mazuri sana. Diamond aliweza kuposti ile show ya kwanza ya Rwanda akasema kwamba nimemaliza vyema Giant of Africa International Youth Forum. Sasa niko njiani kuelekea Mwanza kwa ajili ya utambulisho wa wasanii wa Wasafi Festival 2023. Hiyo ilikuwa ni video ambayo aliposti show, lakini baada ya kufika sasa akiwa airport akachukua video nyingine akiwa anashuka kwenye ndege na akaja akasema kwamba Mwanza, Mwanza tuko hapa tayari, tukutane CCM Kirumba Stadium kwa ajili ya Wasafi Festival 2023 Artist Reveal. Maana yake anaenda kuwaweka wazi wasanii ambao watakuwa wanatumbuiza kwenye tamasha la mwaka 2023 Wasafi Festival. Lakini huyu hapa Diamond akawatag Wasafi TV, Wasafi FM, Airtel Tanzania, hao ndo kama wadhamini pekee ambao watakuwepo kwenye hii show yake kubwa ambayo itakuwa inafanyika huu mwaka 2023. Huyu hapa sasa kwamba tuko hapa mzee baba. Wasema huyu mwamba pamoja na utajiri alionao ila bado anapiga kazi sana. Juzi Rwanda kapiga show, leo Mwanza tena kujipanga na show. Kuna kitu tujifunze hapo vijana jamani. Mpambanaji sana ndo maana anafanikiwa. Diamond utaendelea kufanikiwa siku zote kwa sababu haujawahi kukata tamaa. Wasema kwamba Simba is trying with English. Wasema ndio uvae jinsi na kuzidi jamani. Sijapenda, lakini mwamba wewe unapambana kweli kweli, hujawahi kupumzika. Wasema kwamba wise, kwamba kwa nini mwili wako okay, Simba la Masimba Dangote. Wasema kwamba Simba wewe ni hatari kweli kweli, unapambana kuhakikisha mziki wetu unafika mbali zaidi. Wasanii wengi wamekubali kuja kushow love na kusapoti ndoto yako, mashallah. Lakini nimesikitika sana kukuona peke yako ukishuka kwenye hiyo ndege. Tengeneza bond na music artist, sio wa lebo yako tu. Kwa nini jeti umepanda peke yako? Ilitakiwa utengenezewe mpango kivyovyote, upande na wasanii kaza humo, then mshuke wote. Sio lazima, ila inaongeza chachu, upendo na umoja katika kusukuma gurudumu hili la Bongo Flava. Wasanii wengi wamelalamika na nimewasihi sana wakusamehe, tuahidi hautorudia tena. Huyu ni Soudy Brown anakuambia hivyo. Ajitahidi sana Diamond atengeneze crew na tembea na wasanii wenzie, sio ndege nzima unakuwa peke yako. Wasema unapenda kulalamika mbwa wewe. Soudy Brown acha kumfuatia Diamond. Wasema kwenda zako mnafiki mkubwa, toka lini ukamsifia Diamond? Peleka uchawi wako huko wewe. Wasema kwanza unajua katoka wapi? Katokea Kigali Rwanda. Hapo ashuke na wasanii gani tena wakati alikuwa na show yake binafsi huko Rwanda? Halafu wewe unaita mdomo mdomo wako, hebu acha ujinga. Wasema wamekuja kumsapoti na kushow love, kwani ni bure? Wasema Soudy Brown siku hizi hauna mvuto tena. Mwamba akamwombea razi mganga wako. Wasema kwamba hivi msanii wenu Alikiba Krauzi anafanya nini kwanza pale? Hemu kamuongeleeni kwanza Alikiba kabla kuja kumwongelea Diamond Platnumz, wajinga wakubwa. Nasema jamaa ni mpambanaji sana. Onesimo baba sikuoni, kwani uko wapi? Umemwacha mnyama peke yake, utawala binadamu.
Wasema jamani, Diamond anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, namkubali sana mzee baba. Wasema kwamba Simba la Masimba Dangote, wewe ni kiboko sana, Simba la Masimba. Ila wasema kwamba ila usanii ni kazi sana, hayo manguo aliovaa Diamond, yani kiukweli hata hajampendeza, lakini anang'ang'ana tu hivyo hivyo aonekane yeye ni mnyama, ana unyama mwingi, lakini kupendeza hata hajapendeza hata kidogo. Huyu anasema kwamba Big Simba, Simba la Masimba Dangote, kiboko wa madoa machafu kabisa. Rozari takatifu imekaa mahali pake, tumsifu Yesu Kristu. Diamond Platnumz. Wasema hivi huwa unavuta bangi? Wasema kwamba number one African artist, wewe ni kiboko na kipenzi changu kwa muda wote. Huyu anasema kwamba wakati wenzako wanapaka dawa waendako kazini, endelea kushukuru Mungu unavolala. Okay. Wanasema kwamba Diamond njoo jipatie mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Eti bodyguard anamsukuma mfanyakazi wa airport ili bosi apite. Ujinga huu mfanye Tanzania tu, maana hata mabodyguard wa Beyonce hawafanyi fala wa namna hii. Halafu wewe unamsukuma mfanyakazi wa airport Diamond apite kama nani? Mwanza ndio kama chambo, Mwanza ndio kama kachambo ka taifa, kila jambo ikitokea wa kwanza ni penyewe. Wanasema kwamba nakupenda sana Diamond, ulipiga show moja kali hapa Kigali, bonge la show, nimekubali kweli kweli. Diamond wewe ni moto kuotea mbali, Mungu akutunze, Mwenyezi Mungu akuinue, hakika hakuna kama wewe, tunakubali sana. Wewe ni Simba la Masimba Dangote. Mambo ni mengi kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tumeona, lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo wewe unakuja hakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili tuendelee kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo daily tunakupatia ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na updates zetu ambazo daily tunakuletea ewe ndugu yetu, kipenzi chetu, mwanafamilia wa Tugeza Online. Ciao.